Mori. Wewe Mori.
Vipi tena? Kuna nini?
Unajifanya usingizi sio? Wakati umeingia ndani muda huu. Hivi unaona mimi mjinga?
Nimekuuliza kuna shida gani? Sasa mambo ya kuingia ndani muda huu jamani yanatoka wapi?
Ulitoka humu na kwenda kulala wapi?
Kulala wapi? Unamaanisha nini? Au mimi ndo sijakuelewa?
Umetoka humu ndani na kwenda kulala wapi? Na umetoka saa ngapi humu ndani?
Ah. Si nilitoka na kwenda uani, nilienda na kurudi.
Uani. Uani gani unaizungumzia wewe? Wakati mimi nimetoka uani nimeenda mpaka chooni sijakukuta. Narudi nakuta umejilaza hapa.
Bwana, naomba uniache mimi nilale kwanza, nimechoka.
Ulikuwa wapi? Unataka nifungwe sio? Nakuuliza tena kwa mara ya mwisho. Ulikuwa wapi? Naomba uniambie kabla hiki kisu hakijakata nyama yako.
Naomba unisamehe mume wangu. Nimekukosea tena kwa mara nyingine. Sitorudia tena. Nisamehe.
Ulikuwa kwa mwanaume? Unamaanisha nani?
Zumba.
Mpangaji mwenzetu katika nini?
Ah, vipi bro?
Safi.
Naona ndo mguu wa kutoka tena. Unarudi saa ngapi?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Ah, si unajua huyu hapa ni mgeni, kwa hiyo tukijuana zaidi inakuwa sio mbaya.
Ah, vizuri. Ah, mimi narudi kama mida ya saa 12 hivi jioni au saa 1.
Haina shida ndugu yangu, ila nikupongeze tu kitu kimoja ndugu yangu, na nikupe hongera sana kaka.
Hongera nini ndugu yangu?
Ah, unajua una mwanamke mzuri. Yaani na sio mzuri tu. Yaani ametimia kwa vitu vingi sana. Yaani kuanzia nje mpaka ndani.
Wewe hivyo ndani umevionaje?
Unajua mimi ni mwanaume na sio mwanaume tu, bali ni mwanaume rijali kabisa. Kwa hiyo macho yangu tu yani yanatosha kabisa kusadiki yaliyomo. Vipi mpenzi?
Zumba, jishikilie basi, uogopi? Hivi unawezaje kuniita mpenzi mchana kweupe hivi?
Ili hali unajua kabisa mimi ni mke wa mtu.
Lakini si ameshaondoka. Mimi sioni kama kuna shida hapo.
Vipi kuhusu wapangaji? Nao wameondoka wote?
Achana nao. Tuingie ndani basi.
Wapi?
Si humo. Ujue usiku ulikuwa una haraka sana. Eh? Kwa hiyo sasa hivi ndio muda mzuri sana wa mimi na wewe kuenjoy.
Yaani nikuingize kwenye chumba changu, chumba cha mimi na mume wangu. Hebu kuwa na adabu bana. Hivi unajua hata nini leo kimenitokea?
Kipi tena?
Sengo amejua kama niliamka na kuja chumbani kwako. Kwa hiyo ndugu yangu, jipange kukabiliana naye.
Hivi ndugu yangu, ulishawahi kuwa na mahusiano na mke wa mtu?
Mbona kawaida sana siku hizi. Afu rahisi mno.
Unamaanisha nini?
Unajua wanawake wa sasa hivi sio kama wanawake wa zamani. Wanawake wa sasa hivi wanathamini sana michezo ya upatu kuliko ndoa zao.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba asilimia kubwa ya wake za watu wanaotoka kwenye ndoa zao ni kwa sababu ya hiyo michezo ya upato.
Hapana, wengine ni tamaa tu, na wengi wao hawajui kwa nini wapo kwenye ndoa. Unajua nini bro? Ukiona mwanamke wako anajiunga kwenye michezo ya upatu, basi kuwa makini sana.
Sasa wewe huyo mke wa mtu uliotembea naye, kipi kilimfanya atembee na wewe kwa unavyomuona?
Ni tamaa tu naona, kwa sababu wanapenda sana mteremko. Na sio mimi tu, mbona watu wengi wanachapa tu. Na mwanamke wenyewe hata hakai mbali, anatoka mitaa ile mbele nimekukuta.
Sawa. Sema mimi ujue ni mgeni mitaa hii. Nilikuwa nahitaji kama hutojali nipe namba yako ili niweze kupata bodaboda kwa urahisi.
Sawa, haina shida.
Samani, kama hutojali, unaweza kunipatia muda wako walau kidogo tu? Nahitaji kuzungumza na wewe.
Nina haraka.
Usijali kuhusu hilo, mimi nipo tayari kuulipia muda wako.
Ukiwa unamaanisha nini?
Hii ni kwa ajili ya usumbufu tu, lakini pia kwa sababu umesema una haraka sana, naomba nipatie namba yako ya simu na baadaye tuwasiliane zaidi.
Nikushukuru sana. Nikushukuru kwa sababu umeweza kuniamini mpaka kunipatia namba yako ya simu. Lakini kuna hii hapa nyingine. Hii utanunua vocha. By the way, mimi naitwa Chibu, aka Chibu and Boy. Lakini pia ukiniita Mr. Continental utakuwa hujakosea.
Mori, unaweza kuniambia kile chakula umekitoa wapi? Hali ya kuwa mimi nimekuachia shilingi 5,000 tu. 5,000 inaweza ikanunua pilau na kuku, tena kuku wa kienyeji.
Punguza gubu wewe mwanaume. Wanaume wenzako wakikuta chakula kama hivi huwa wanakula kwanza wanashiba, kisha wanauliza kimetoka wapi. Wewe mwenzangu hata hujali ushaanza maswali.
Yaani mimi nikale chakula nishibe nisichokijua kimetoka wapi?
Sasa machaguo ni yako. Usile kisha nikakununulie dagaa nikupikie na ugali ule. Unasusa? Kweli kuna wanaume wana shida sana. Yaani mke wake nimehangaika kutafuta chakula aje ale ashibe. Leo anasusa. Makubwa haya jamani.
Samahani kaka, najua haunijui, ila kuna mambo anayofanya mke wako yananiumiza sana sana.
Yapi haya?
Mkeo ni mteja wa bodaboda ya mume wangu na alikuwa anapanda kama abiria wa kawaida tu, lakini nimefanya uchunguzi na kubaini mkeo anatembea na mume wangu. Hivyo kaa chini uongee naye kabla sijachukua hatua za kimila.
Una uhakika na hicho unachokisema? Na una ushahidi nacho?
Swala la ushahidi sina huo muda. Sasa ni wewe kuamua kumfikishia au la. Kama utashindwa kumfikishia hizi taarifa, utakuja kuyaona matokeo na ndio utajua nilikuwa na ushahidi au la.
Hivi unahisi hizo taarifa zako tu ndo zinatosha mimi kukuamini?
Swala la kuniamini sio muhimu, utakuja jua baada ya kufanya matukio yangu.
Maureen, vipi? Leo basi hakikisha basi ratiba yetu inakuwepo. Ndio maana nimekumisi sana.
Zumba, nilishakwambia hapa sio sehemu sahihi ya kuongea. Kwani wewe una namba yangu? Mbona unataka kuniletea matatizo sasa?
Sawa, mimi nimekuelewa. Sasa sikiliza. Leo jioni hakikisha tunaonana pale pale kwenye ile guest ambayo tumekutana mara ya kwanza.
Hapo sawa. Ila hapa kwa sasa sina nauli kabisa.
Hilo jambo dogo sana kwangu, wala usijali. Nitakutumia kwenye namba yako, sawa?